Ikiwa leo Machi 26 mwaka 2021, siku ambayo ndipo mpendwa wetu shujaa wetu John Pombe Magufuli atapumzishwa katika makazi yake ya milele katika kijiji cha Mlimani wilayani Chato, ambapo ndipo alipozaliwa na kukulia. Watanzania mpaka sasa tunahisi kama tupo katika ndoto, kwamba upo wakati tutaamka kwenye ndoto hii mbaya. Lakini ukweli ni kwamba hii si ndoto, bali aliyetuumba amechukua kilicho chake. Hatuna budi kukubali, kwani kazi yake haina makosa. Daima tutakukumbuka na ukuenzi kwa yale mazuri uliotenda na kutuachia. Mawazo chanya ya kujenga nidhamu maofisini, miradi mbalimbali na mengine mengi yasiyohesabika. Hakika kazi umeifanya, nenda pumzika kwa amani, shujaa wa Afrika. Katika kumuenzi hayati Magufuli, shule ya sekondari ya Sengerema inapanga kujenga mnara ambao watachora picha ya hayati Magufuli na kuiweka mbele ya shule hiyo. Mkuu wa shule hiyo Zakaria Kahema amesema shule hiyo inakusudia kutengeneza mnara wa kumbukumbu ya hayati John Magufuli aliyefundisha katika shule hiyo kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983. Kahema alisema licha ya Magufuli kufundisha katika shule hiyo, pia alikuwa akitembelea alipokuwa waziri na alitarajia kuwa mgeni kwenye makumbukizi ya miaka 50 ya shule hiyo. Akisimulia zaidi historia ya shule, inamwelezea Magufuli kama mwalimu aliyekuwa na bidii kuhakikisha wanafunzi wake wanafanya vizuri katika masomo yake. Alidiriki mpaka kwenda kwa mkuu wa shule kuomba madaftari kwa ajili ya wanafunzi ambao wazazi wao hawakuwa na uwezo wa kuwanunulia madaftari na wavivu wa kuandika notisi alikula nao sahani moja. Shule hiyo ilijengwa mwaka 1972 ndipo ilipoanza kupokea wanafunzi. Tangu wakati huo haikuwahi kufanyiwa ukarabati. Ilifika mahali shule hiyo iliharibika. Akiwa Rais Magufuli aliweka shule hiyo miongoni mwa shule kongwe zilizopewa fedha za ukarabati. Mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule hiyo, Sylvester Matiku, alikuwa amechora picha ya Magufuli aliyotumia saa 2 kuchora picha hiyo. Mwanafunzi huyo alisema si rahisi kusahau taarifa ya kifo cha Magufuli. Matiku amekuwa na kipaji cha uchoraji tangu akiwa shule ya msingi na hatua kubwa alifikia akiwa kidato cha tatu katika shule ya Kaizirege iliyopo Bukoba mkoani Kagera. Mwanafunzi huyo ambaye ndoto yake ni kuwa mchoraji mkubwa anategemewa na shule kuchora picha kubwa itakayoweka kwenye kioo na kuwekwa katika uwanja wa eneo la kuingilia shuleni hapo kama kumbukumbu ya kumwenzi Rais Magufuli. Mkono wa heri, mwanga wa milele umwangazie e Bwana. Apumzike kwa amani. Amen. Mimi ni Roda Makama. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.